Tumeshuhudia Tanzania zaidi ya miaka 28 sasa tangu ripoti ya Jaji Nyalali ya mwaka 92 tumeshindwa kufanya maamuzi kuhusu jambo hili. Yaani umoja wa Tanzania, hekima iliyoko kwenye wimbo wetu wa taifa, umoja ulioko kwenye wimbo wetu wa taifa, amani tunaimba miaka 28 tunashindwa kuridhiana. Sasa kila mtu anajiona kwamba mimi ni bora kuliko. Soma ripoti ya Jaji Nyalali kuhusu jambo. Na kwa kuwa tuko kwenye huu mchakato, wanasema John Garang alitufundisha mwaka 89 pale chuo kikuu cha Dar es Salaam Nkrumah, you fight while you talk and you talk while you fight. Wakati tunazungumza, wale wenye dhamana na tume ya uchaguzi ya taifa, na hasa sasa wako baadhi, najua sheria na maadili ya uchaguzi yanaruhusu ukiona returning officer, msimamizi wa uchaguzi, na hapa Kinondoni mkurugenzi, ambao ndio wasaidizi wa tume kwa sheria hiyo, kama unamtilia mashaka, anza, usisubiri ufike katikati ya mchezo ndio uanze kulalamika. Tuwaondoe sasa kwa maandishi na kwa ukweli uko 1, 2, 3, 4. Sasa unamkuta huyu ni mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi, unaona wengine wako basi kabisa, wako kwenye vyama vingine tofauti kabisa, wanapambana huko. Sasa huyu atasimamiaje haki? Na haki isipokuweko inakuwa ni shida, kwa kuwa amani ni tunda la haki. Lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia linazungumzia haki, amani na mifumo imara. Ili tume ya uchaguzi iheshimike, Jaji Kaijage, rai yangu kwake, mwenyekiti wa tume na wenzake, majaji wale wakina Thomas Mihayo, makamishna na wenzake wale, watumie heshima walionayo ya ujaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa kuwa uchaguzi ni tukio, lakini tukio hili linaelezea namna gani maisha ya Watanzania yatakuwa kwa miaka mingine mitano ijayo. Kwa hivyo maisha ya Watanzania kwa miaka mingine mitano ijayo iko mbele ya Jaji Kaijage na majaji wenzake na wale makamishna wa tume, waangalie sheria ya uchaguzi na wale wasaidizi watakaowasaidia bila kupata shinikizo lolote la kisiasa, ili haki itendeke kwa wote na haki ionekane inatendeka. Na sisi wachezaji kwenye mchezo huu turidhiane. Katiba ipo, sheria zipo, kanuni zipo. Na haya yote haya, kama sio kiburi ambalo ni janga, ungekuta ameshafanywa maamuzi tangu mwaka 92. Yaani miaka 28 tunapiga dana dana tu, jambo hilo hilo tu tunarudia hilo. Sasa tutajenga lini uchumi wa taifa? Tutajenga lini mambo mengine ya kukuza utu wa binadamu kama kila siku ni kulalamika, lalamika, kulalamika? Na unakuta wakati mwingine sio kulalamika, ni haki ya msingi kabisa. Kwa hivyo tukifikiria chanya, tukifikiria mambo ambayo ni ya kujenga zaidi, lakini changamoto zilizopo zikisimamiwa vizuri na kwenye mstari wenye kuleta majawabu sahihi, tutavuka tukiwa wamoja. Tutavuka tukiwa wamoja. Lakini kama wewe ukisema pamoja tutashinda, yani pamoja initoke kwangu, pamoja itoke kwako, pamoja itoke kwa Watanzania wote, pamoja tunalileta taifa pamoja. Pamoja tutashinda. Na tunaitana ndugu. Kati ya misingi iliyoko kwenye itikadi yetu ya utu ni udugu. Lakini udugu huu tunashindwa kuutumia Watanzania. Heshima kubwa kweli tuliyoipata ya taifa la Tanzania. Na mnakumbuka mwalimu alivyoimba kwamba binadamu wote ni ndugu zangu, ndugu zangu. Na Afrika, binadamu wote ni ndugu zangu. Hakusema Waafrika wote ni ndugu zangu. Binadamu wote ni ndugu zangu. Binadamu aliyezaliwa, binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, wote ni ndugu zangu. Kwa hivyo kila mmoja amuone mwenzake ni ndugu yake. Chama A amuone wa chama B ni ndugu yake. Baba anaweza akawa yuko chama A, mama akawa yuko chama B, mtoto akawa yuko chama C, lakini bado wanaendelea kuwa familia moja.
Tunaendelea kuwa familia moja. NCCR kuna vyama 19, lakini bado sisi wa Tanzania. Nikienda huko duniani huko nikisafiri, hata kwenye passport nani, huulizwi wewe unatoka chama gani? Unaweza wewe nani, mimi naitwa James Mbatia natoka Tanzania.